Yes, Zuchu bwana, mambo ni mazuri kwa upande wake bwana. Yes, tunatambua kwamba kwa msanii Zuchu bwana ni mjamzito na maneno yalikuwa mengi sana hapa katikati kuhusu yeye kwamba kwa Diamond Platnumz bwana huenda akakataa mimba, Diamond Platnumz bwana huenda akamkimbia kama alivyokimbia wanawake wengine ambao wamezaa nao. Lakini bwana Diamond mwenyewe hajaongea kitu chochote bwana, amekuja kwa vitendo. Amempatia gari aina ya Range Rover bwana mpenzi wake au mkewe Zuchu, au unaweza kumuita Zuhura. Sasa bwana, mambo yalikuwa ni mengi sana, purukushani zilikuwa ni nyingi sana hapa katikati mpaka kufikia hatua hii. Lakini sasa kabla sijakusanua alichokiongea Zuchu bwana, kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like bwana katika akaunti hii ya Bongo Side ili uwe wa kwanza kupata habari moto moto kutoka hapa kwetu. Yes, tunatambua Zuchu ni mjamzito na tunatambua maneno yalikuwa ni mengi, Diamond mara karudiana na Tanasha, mara Diamond kaondoka Bongo hayupo. Kila mtu kaongea jambo lake kuhusu tu masuala ya ujauzito wa Zuchu. Sasa bwana Diamond Platnumz bwana, yeye amekuja kwa kishindo kutaka kuongea sana, na ninajua maneno yakiwa mengi sana vitendo vinakuwa hafifu ama vinakuwa vichache. Yeye bwana amekuja tu direct na kumpatia Zuchu gari aina ya Range Rover. Sasa bwana, hii mambo Zuchu ameipokea vizuri sana. Tunajua kwamba kwa hapa katikati maneno yalivyokuwa mengi, huenda yeye akawa pia anakosa furaha. Sasa alichokifanya yeye ama alichokiandika yeye katika akaunti yake ya Instagram bwana, asante sana mume wangu, nashukuru kwa zawadi, najua unanipenda hata kama watu wakiongea kitu gani hauwezi kunitupa. Na wambea bwana mitandaoni pia wamekuja kuliongelea hili swala bwana, wao kwamba kwa Diamond bwana anapenda kujinasibisha au anapenda kujifanya yeye ni mtu ambaye yuko juu, yani uzungu mwingi ile unajua. Lakini bwana wengine pia wamekosoa ambao wanasema hivyo kwamba kwa hivi ndio inavyotakiwa, haitakiwi kila kitu ambacho unaongelewa basi na wewe ukiongee, unatakiwa muda mwingine vitu vingine ufanye vitendo. Sasa Zuchu kama Zuchu yeye ameshukuru na amefurahi sana, na Diamond Platnumz ameshafanya hivyo, na hiyo maana yake ni kwamba maneno anaongea watu yote sio ya kweli, yani amewakata ngebe direct na haina hata kona kona. Sasa bwana, mambo mengi sana tunasubiria tuone baadhi ya wambea pia wengine watasemaje, kwa sababu mpaka muda huu bwana kina Mwijaku sijui kina Mange kina nani bado hawajaongea jambo lolote. Ukizingatia bwana sasa hivi mambo yamekuwa mengi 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 mno. Bado Diamond Platnumz bwana na bifu bifu lake huko na kina Jay Melody, bado zile skendo tulizozisikia kuhusu Harmonize na Tanasha bado zipo. Sasa hatuwezi kujua kitu gani ambacho watu watakuja kuongea, maybe watasema tu anataka azime kiki ya Jay Melody au anataka azime habari ya Jay Melody ambayo inaendelea hivi sasa. So kaa karibu na mimi ili uendelee kupata update zote za wasanii kutoka Bongo na matukio kutoka Bongo, kwa sababu niko hapa kukuhabarisha na kukwambia kitu gani ambacho kinaendelea hapa mjini Bongo. Nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama hujasubscribe, subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu moto moto kutoka Bongo na habari za mastaa wote. Sasa hii habari bwana bado mbichi, so kaa karibu na mimi nikupe update zote bwana. See you till next time.